Sisi tuko ndani pamoja na Yesu. Na yeye alichozungumza cha msingi sana ambacho kidogo ni kigumu, akasema uhai. Maana yake anaonyesha nini? Pamoja kwamba unaona unatembea, unafanya mambo yale na yale, unaenda kazini, unafanya nini? Lakini Mungu alichofanya baada ya kukuokoa, maana yake anachukua uhai wako, anautunza pamoja na uhai wa Kristo. Ni sura ngumu, yani ametumia neno gumu sana. Yani kibinadamu huwezi ukafikiri vizuri, yani huwezi ukapata majibu, uhai wangu uko pamoja na Kristo namna gani? Kwa sababu Yesu baada ya kutununua kwa damu yake, sisi tunakuwa mali halali ya Mungu katika Kristo Yesu. Tunapokuwa mali halali ya Mungu, sisi tunamilikiwa na Mungu. Na kwa sababu Mungu anatawala na sisi na kutumiliki, kwa hiyo uhai wetu uko chini ya himaya yake. Kwa hiyo ndio maana sasa wakati Roho wa Mungu aliposimama na Petro akaliona hili, akasema hivi, nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokuwa tunadumu katika imani, ndipo ulinzi wa Mungu hautapungua katika maisha yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapoipungukia imani, maana yake ulinzi wa Mungu unapungua kwetu. Kuipungukia imani maana yake ni kuiacha ile njia ya imani ambayo ina kanuni na sheria zake, unafata njia nyingine iliyo na sheria na kanuni yake. Kwa ajili hiyo sasa, tuwapo nje ya njia ile ya imani, na ndipo uwezo na tabia ya kujitetea sisi, mimi nimefanywa hivi, mimi nimeonewa, kwa nini anifanye hivi, kwa nini aniseme hivi? Kwa sababu unakuwa ni wewe. Tunapokuwa katika njia ya imani, tunalindwa na nguvu za Mungu. Mtetezi ni Mungu mwenyewe katika mwendo wako na maisha yako hapa duniani. Sasa watu waliookolewa katika Kristo Yesu wanazo sababu za msingi za kudumu katika imani hiyo ya Yesu Kristo, kwa lengo kwamba Mungu aendelee kuhusika katika maisha yao, Mungu awe mlinzi kwao. Kwa hiyo ina maana kwamba katika Wakolosai 3:3 anaonyesha kwamba Mungu ndiyo fence, na Biblia inasema kwamba Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ina maana kwamba uhai wa mcha Mungu ambaye ni wewe umezingirwa na moto ambao ni Mungu mwenyewe. Tunapokuwa kwenye eneo hili ndipo tunafunua ukweli kwamba mcha Mungu hawezi kuuawa kwa mapenzi ya wanadamu. Hakuna uchawi Israeli. Ndio mnasikia lile neno linasema hakuna uchawi. Maana yake ni kwamba ni hakuna mkono wenye nguvu ya kupita kwenye fensi hii, hayupo. Hakuna mkono wa uchawi unapita hapa. Zungumza. Ndio tukaona ukweli huu. Nikamkuta Petro anazungumza, nikaona ukweli huu. Sasa mara nyingi katika maisha ya imani watu huwa hatujali, ila isipokuwa tunajali sana maisha yetu. Yaani ni sisi watu ambao Mungu ametupa neema ya kumjua ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Yaani tunafika mahali tunakuwa vipofu kabisa. Tunakuwa ni watu sana tunajali maisha yetu kuliko kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yetu. Na kwa ajili hiyo sasa kukubali kukutwa na kuwa mwaminifu kwa Mungu, yani inakuwa ni tatizo kabisa. Unaweza ukashangaa kabisa, mtu anafika mahali anaweka kabisa, hataki hata kumsalimia huyo, anamuona kwamba ni adui, amemuona kwamba huyo amefanya moja mbili tatu, lakini kumbe hajajua Mungu.
Anakuja hapa ni Mungu, maana kama Mungu hajaruhusu hapa hiyo fensi, hakuna atakachoweza. Na wakati kamshale kanakuja, unapimwa wewe kwa kiwango cha ile imani ulionayo. Haiji jaribu nje ya ile nguvu ulionayo ya imani. Hapa ndio kuna siri iliyofichika. Sasa hebu fikiri, Mungu amekuweka, anakulinda. Kwa hauna chale yoyote, hauna, yani hakuna kitu chochote ambacho kimewekwa kwako. Yani hauna ilizi. Unajua tena kuvaa ilizi kule nje kule duniani kule. Tunavaa ilizi jamani. Ndio unaona mtu anatamba anasema nimeaga mimi, nimeaga, kumbe ana ilizi. Anapiga kelele, nimeaga bwana, mimi nimeaga. Nimeaga mimi, nimeaga. Kwa sababu analimzigo hapa au kwenye kiuno. Analimzigo. Sasa wewe hauna limzigo, hauna maneno tu. Na ndio maana wakati mwingine anasema ni wapumbavu sana. Ni maneno tu Yesu Yesu Yesu, alafu kuna neno. Bana unachezea na majini wewe, na kumaliza, kumbe hawajui siri hii. Sasa wewe kama mcha Mungu unapaswa ujue siri hii. Maisha unayoishi unatakiwa kujua ya kwamba unaishi ndani ya Kristo. Na kwa sababu unaishi ndani ya Kristo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ina maana katika maisha yako yatoe sifa ya utumishi. Usilaumiwe. Yatoe sifa ya utumishi. Ina maana kwamba kama ni mwanaume awe mwaminifu, atoe sifa ya utumishi. Kama ni mwanamke aishi kwa uaminifu, atoe sifa ya utumishi. Kiasi kwamba kama ni mwanaume anaweza akatembea na mume wake na mke wake namna hiyo, au mwanamke akatembea na mume wake na bado nje watu wakatoa saluti, wakaheshimu wewe. Lakini kama usipojali ukaacha, huwezi ukatembea na huyo mkeo, huwezi. Mimi ndo nakwambia. Ukitembea nayo tu akisha kukuona wale wajinga wale. Maana yake sasa wanakuwa wajinga wenzio. Sikia anakaa pembeni. Anasema Bwana asifiwe. Wewe unapita unatembea na mke wako. Unajua siri si iko moyoni jamani? Si unaijua? Wajinga hawa. Kama ukajua thamani hii, ukajilinda, hakuna. Yaani wewe wanatoa saluti bwana. Yaani unatembea wanatoa saluti. Mcha Mungu anapita. Wewe unasikia hata mama anajidai kwa ajili yako. Hata baba anajidai kwa ajili yako. Kwa sababu shetani ametoa saluti. Ni mcha Mungu.